Ambayo ni mila na desturi. Hiyo ndio imepelekea hata leo kuwepo na ukeketaji katika mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo tuwekeze pia katika kutokomeza huo ukeketaji katika hilo eneo la mila na desturi. Tuendelee kufanya jitihada zote ili ukeketaji usiwepo katika mkoa wetu wa Mara. Jitihada nyingi sana tumezifanya sisi wenyewe ni mashahidi, na nimesema kwamba kama tena itakuja kufanyika research basi kutakuwa na pungufu, kutakuwa kumepungua katika hiyo asilimia 32 ambayo nilisema. Lakini pia tuwekeze katika kubadili mitazamo na fikra ambazo ni hasi kwa watu wetu wa mkoa wa Mara. Tuendelee kutoa elimu bila kuchoka, tuendelee kuondoa ile mitazamo hasi. Kuna mila ambazo zinaleta madhara kwa watoto wetu kama ikiwemo ukeketaji. Kwa hiyo tuko hapa na naibu katibu mkuu leo, nafikiri tunaweza tukapata neno kutoka kwake, nini tuendelee kufanya zaidi ili kuweza kutokomeza ukeketaji katika mkoa wetu wa Mara.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuongeza uwekezaji katika kutokomeza ukeketaji, na sisi kama wasimamizi wa utetezi wa haki za binadamu na wanawake tutaendelea kuwekeza zaidi katika kuhakikisha tunatokomeza ukeketaji nchini na hasa kuhakikisha elimu inayotolewa ipasavyo na pia sheria na sera zinatoa ulinzi kikamilifu dhidi ya vitendo hivi. Kama mtandao, ujumbe wetu siku zote na hasa siku ya leo kwamba tuendelee kuwekeza katika kuhakikisha tunatokomeza mila zenye madhara na kuendelea kutoa elimu, kusimamia sheria na kuweka mipango inayotekelezeka kusimamia ipasavyo. Pia ningependa kuiasa jamii kutoa taarifa za vitendo hivyo ili tuweze kusaidia wahanga au manusura wa vitendo hivi vya ukeketaji, lakini pia kuhakikisha katika vyombo vya haki wale wote wanaotuhumiwa kuendeleza vitendo hivi.
Kufanya tathmini ya afua na kuweka mikakati ya kutatua changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo. Tunakuja kuweka mfumo, kwanza kuisha mifumo iliyopo ya kupambana na ukatili na ukeketaji, lakini la pili kuhakikisha kila mmoja wetu anawajibika kwenye eneo lake. Vyombo vyetu vya upelelezi, uchunguzi, ukamataji ambavyo mwanzoni na mpaka sasa sisi serikali tumekuwa watuhumiwa namba moja wa kulea ukeketaji na hususan Tarime. Taarifa ninazo, kuna baadhi ya askari si waaminifu, wanachukua rushwa, na kunapotokea taarifa zimetoka kwa raia wema kwamba kuna ukeketaji unaendelea mahali, tukatuma RPC akatuma maaskari wengine, wengine wanapeleka taarifa, mnakuja kukamatwa. Hatuwezi kuwa na watumishi ambao si waadilifu kiasi hiki. Hatuwezi kuwa na askari au mtumishi yote au mama kiongozi yote wa serikali, kiongozi yote wa kisiasa au mwananchi yoyote anaye saliti au kuhujumu juhudi za serikali ya awamu ya sita kuwalinda watoto na wanawake dhidi ya ukatili wa masuala ya ukeketaji. Yoyote atakayebainika baada ya